Wengi waliookoka kwa sababu ni feki. Akiwa hana kitu unamkuta kanisani analia, ila moyo wake unaolia haujawahi kumaanisha na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaangalia hizi, unawadanganya, mdanganya mchungaji wako atakayekukuta alafu akasema Mungu akutendee, ila sio mimi Mungu naijibu maombi, maana mimi nakufahamu vizuri. Likitokea la kutokea, utauza kweli ya Mungu kwa faida zako. Na sasa niwape siri watu wa Mungu, kama una mpango wa kuinuliwa na Mungu, Mungu hawezi kuinua mtu ambaye ni nusu kwa nusu. Mungu anainua watu ambao either ni moto ni moto. Hakuna katikati. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema nayajua matendo yako, ya kwamba wewe hu baridi wala hu moto, kwa kuwa hu vuguvugu. Yani manake kwenye moto umegoma kwenda, yani kuwa wa moto. Kwenye kurudi nyuma ukawa mtenda dhambi, tukajua moja nako utaki. Huko katikati unaitwa mtu wa dini, ni mshirika sehemu fulani za bahasha yangu ya zaka namba 4. Ila kuwa wa moto jumla ukasema na ijulikane kwamba Mungu ana mtu Arusha, umegoma. Kurudi nyuma nako sasa utende dhambi basi kwa uhakika kwamba ni John jina tu, ni jina la kubatizwa, ila mimi wala lisiwayumbishe hilo jina, mimi wala sio John. Utaki. Uko katikati hapa. Kama umeokoka hivi, kama inakubali hivi nakataa hivi na Uko katikati, kama inakubali hivi, kama inakataa. Hao ndo wengi sasa hivi Wakristo machotara, Wakristo broiler. Ile athari ya Wachina kubadilisha karibu kila kitu na wazungu, nafikiri imehamia hadi kwenye wokovu. Kuna Wakristo mabroiler. Yaani ukimwangalia kwa nje ni kama Mkristo, ukimsogelea hivi unagundua sio Mkristo. Ukimwangalia kwa mbali hivi akianza kuimba Mkristo. Akiinua mikono hivi akaweka picha yake status akiwa anaabudu Mkristo. Ukimsogelea hivi unagundua sio Mkristo. Hatari sana. Sasa hao ndo wengi. Na ndio maana Mungu anashindwa kutuinua kwa sababu tunaigiza. Maigizo ni mengi. Uhalisia sio huo. Mithali 23 mstari wa 7, napenda kile kipengele cha kwanza kabla ya jionavyo mtu nafsi mwake. Mithali 23:7 inasema kuna mtu anakuambia kula unywe, lakini moyo wake hauko na wewe. Mithali 23 mstari wa kwanza. 23 mstari wa 7 kipengele A kinasemaje?
Maana aonavyo nafsini mwake
Mtu ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo.
B yake sasa, akwambia haya kula alafu kunywa, ila moyo wake, mdomo unakukaribisha, ila moyo unasema sio nimekuja kufanya nini?
Akwambia haya kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja.
Hali ilivyo mbaya hapa, anatuongezea bajeti. Sasa ndo Wakristo wengi walivyo, yani anaweza akasema kingine mdomoni na akawa kingine moyoni. Na ndio maana Mungu sasa, ubaya ambao ninyi hamufahamu wengi mliookoka, Mungu adanganywi na mdomo. Mungu ameshaacha mdomo muda mrefu. Yaani mdomo hauangalii hata kidogo. Mungu anaangalia moyo. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza hadi wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza hadi wa 7. Walikuja nyumbani kwa Yese, Samueli na msaidizi wake kwa ajili ya kumtia mafuta mtu mmoja ambaye hajulikani ni nani. Sasa kwenye ile pitisha pitisha watu, akapita Eliabu, akamwangalia kwa nje anavyoonekana ni presidential material, ni kingship material, anafaa kuwa mfalme. Ukimwangalia kwa nje kama yeye hivi. Mungu akasema haya ya nje nilishapigwa sana. Hata Sauli alikuwa mrefu, ana umbo zuri, nikamwangalia nikapigwa. Safari nimebadilisha, naangalia moyo, nimeshaacha kuangalia nje. Tukisema umbo la nje tunaongelea amesoma, ana elimu, anajirizariza, anatoatoaga vihera kanisani. Hao ndo wengi wanataka sasa amdanganye Mungu. Mbadala wa kutembea na Mungu kwa uaminifu, uwe ni hela anazotoa kanisani, uwe ni sadaka anazotoa kanisani. Yaani vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kumdanganya mchungaji lakini haviwezi kumdanganya. Ehe. Hiyo ndo bahati mbaya. Sasa unashangaa mbona huyu mtu kama yuko vizuri, mbona hainukagi, mbona apige hatua? Mungu anakuambia mimi najua mioyo, mimi sidanganywi. Unaweza ukafanya vyote nje unavyojua, ila kama moyo hauko sawa, huwezi ukaninunua mimi. Mungu anunuriki. Kwa hiyo hao wameletwa kina Eliabu, Shama na Nadabu, watu watatu wa kwanza, Mungu kawakataa. Wameletwa wengine wote mpaka wa saba hamna. Alafu Mungu anasema baadaye kaletwa ka Daudi kadogo akafanani. Mungu akasema huyu ndo yeye. Huyu ndo yeye. Alafu akasema hao usiwaangalie hawa wengine. Ukiwaangalia kwa haraka wanakuvutia, ukiwaangalia kwa haraka wana vigezo. Lakini mimi Mungu siangalii kama watu. Wanadamu waangalia umbo la nje. Napenda hayo maneno. Mstari wa 7 huo. Wanadamu waangalia umbo, lakini mimi Mungu Nimeshatoka kwenye mambo ya nje. Mimi ndo nilimeumba hiyo bodi. Hilo bodi nimeumba mimi, kwa hiyo hainichanganyi. Nawachanganya ninyi ambao mlikuwa mjawahi kuona. Ila mimi nimeliumba hilo bodi. Namfahamu mtu kuliko unavyomuona. Umbo, sura, muonekano, elimu, mafanikio ya nje, yote nayafahamu. Naangalia ndani. Mimi Mungu naangalia moyo. Hiyo ndio siri. Yeyote anayetaka aje apandishwe na Mungu kuliko kawaida, acha kupambana na vitu vingine, pambana na moyo tu. Kazania moyo tu. Mimi ndo nakupa siri. Hata kama una vigezo ila una moyo mzuri, utake usitake utainuka. Utake usitake utapanda. Utake usitake utapiga hatua. Zaburi ya 51 mstari wa 6, maandiko yanasema Mungu anapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Kuna kweli ya nje na kuna kweli ya moyoni. Zaburi ya 51:6 anasema, tazama wewe wapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Kuna kweli ya nje ambayo mtu anaweza akafeki. Hivi mimi kuna ria alafu mtu akaja hodi hodi ukajipamusa haraka. Tupo. Ila unajua kabisa kwa kweli ameniharibia huzuni yangu. Ameingilia kati kilio changu. Aondoke niendelee. Hujawahi kukutana na hali kama hiyo? Sasa ndivyo kumbe kweli ya nje kila mtu anaweza akaiigiza, lakini hauwezi ukaigiza kweli ya moyo. Usipokuwa hivyo moyoni utashangaa kwa nini bidii, kwa nini juhudi, kwa nini kujikaza hakuleti matokeo. Kwa sababu Mungu ameshaamua viwango vyake ni moyo, sio matukio ya nje, sio matendo ya nje, sio jitihada za nje, moyo kwanza. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kuna watu walikuwa wanajaribu kumjengea Mungu, kuwini moyo wa Mungu, kupata moyo wa Mungu. Wanafikiri kwamba wakijenga bonge la nyumba, wakajitesa, wakatumia mali zao, Mungu ataanza kuwaelewa. Anasema sasa sikilizeni niwape siri. Mbingu nzima mnaifahamu ni kiti changu, yani mahali, yani pote ni sehemu ya kuweka kiti. Yani mimi ni luxurious kiasi kwamba hamna cha kujenga kikafanana anachotaka. Ni mahali pa kuweka kiti. Dunia nzima mnaifahamu mwenyewe, mnaita mabara saba, bahari saba, ni mahali pa kuweka miguu hii. Sasa mtajenga nini ambacho kitanishangaza? Alafu akaendelea mstari wa pili akasema, lakini mtu huyu ndiye mtu nitakayemtazama, mtu mwenye moyo uliopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Ndio maana Ayubu alikuwa kwenye hicho kigezo. Unamwona ni mtu mcha Mungu anayejiepusha na uovu, mwelekevu. Mtu mwelekevu. Mtu mwelekevu anaelekezeka. Neno la Mungu linamwelekeza. Kuna watu mnahubiriwa hapa, unaweza ukalia kanisani alafu ukitoka nje ya mlango unaendelea na kile ulicholilia kanisani. Hauelekezeki. Neno likija zito zito linakuliza, baada ya semina unarudi kwenye maisha yako. Alafu unatarajia Mungu ajuaye yote, aonaye yote, afahamuye yote, akuinue anapoinua watu. Mungu hana uhaba wa watu wa kuinua kiasi kwamba abebe na wale ambao hawana vigezo. Kigezo kikubwa ni moyo. Lakini bali mtu ndiye nitakayemtazama, mtu mwenye moyo uliopondeka atetemekaye asikiapo neno langu. Angalia andiko lingine, Zaburi ya 66:18. Zaburi ya 66:18. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Anasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Amesema wapi? Moyoni. Kama ningeliwaza maovu moyoni, sio ningetenda maovu nje. Yaani kitendo tu cha kuwa na kitu ambacho sio sawa moyoni, Mungu asikii. Haijalishi umefunga ngapi, umeomba ngapi, na uovu umeufuga, Mungu asikii. Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mathayo 5:8. Sasa anaposema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu, sisi wa Pentekoste wapenda uzima wa milele tulishamaanisha kwamba ni kwa ajili ya kuingilia mbinguni. Watamuona Mungu siku ile ya mwisho. Ila inamaanisha hivi, kila ambaye moyo wake umekaa sawa atamuona Mungu. Hawajasema wapi. Hata sasa hivi yote anayetaka kumuona Mungu ashughulike na moyo wake.
Yeyote anayetaka kuona uhalisia wa Mungu wa Biblia ambaye amekuwa kama hadithi siku hizi, ashughulikie moyo wake. Kila mwenye moyo safi ataona utendaji wa Mungu tena, ataona mkono wa Mungu ule anaosomaga kwenye Biblia, ataona uaminifu wa Mungu ule ambao amesikia alikuwa akitembea na akina Shadraka, Meshaki, Abednego, Danieli, Yusufu, nani, ataona. Ila kigezo ni wenye moyo. Sehemu nyingine Yesu anasema watu hao niabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Najaribu, nimekupa maandiko kama sita, yote yanaonesha moyo. Yaani kwa hiyo kama una mahusiano ya moyoni, haya ya nje acha kupoteza muda, nenda kalale. Utoboi.